Kuu za Biashara Barani Afrika AABS linakutanisha nchi 19 za Afrika na nje ya Afrika, na Kenya ikiwa katika mkutano mkuu wa shirikisho hilo ambao unafanyika kwa siku tatu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ajenda kuu ikiwa namna mitaala ya elimu katika shule kuu za biashara Afrika itaweza kujihusisha na mahitaji ya ujuzi katika viwanda na sekta zote za umma, binafsi na mashirika ya kiraia. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anafuatilia mkutano huo na ifuatayo ni taarifa yake.
Wawakilishi wa shule wanachama 46 kutoka nchi 13 wakifanya idadi ya jumla ya nchi 19 za Afrika na nje ya Afrika zilizopo hapa katika mkutano wa shirikisho la shule kuu za biashara Afrika. Ajenda muhimu ni kuhusu elimu ya biashara inayotolewa katika shule wanachama.
Nia hasa ni kujua ni kwa kiasi gani tunaweza kutoa elimu ambayo inaweza kukubalika zaidi, ikawa na impact katika kuleta maendeleo katika bara letu la Afrika.
Wadau wa elimu Emerald Publishing kutoka Uingereza walioalikwa katika mkutano huu mkuu wanakiri kuna tofauti kubwa kati ya shule za biashara Afrika na Uingereza.
As far as I'm aware about business schools in Africa, it's maybe people do want to start their own business, but funding's more of an issue. Whereas in the UK, I think if you have a strong business idea, I think it's probably funding is much more available for those students as well coming out of those courses.
Daktari Damaris wa shule kuu ya biashara Chandaria kutoka Kenya ametuambia walitambua mapema mno changamoto ya wahitimu kukosa ujuzi wa biashara na ujasiriamali baada ya kuhitimu.
Katika chuo tuko na incubator and katika wakiingia hivi kuanzia mwaka wao wa kwanza tunaanza kuwaelezea maneno ya biashara na wanajaribu kuangalia katika Kenya mzima waone ni shida gani zilizo na kwa hizo shida ni gani inaweza tatuliwa upande wa biashara.
Mkutano huu unafanyika kwa siku tatu katika shule kuu ya biashara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mkutano wa mwisho ulifanyika mjini Cairo, Misri mwaka 2017. Imedhihirika wasomi wengi wanaomaliza mafunzo yao katika vyuo vingi Afrika wanamaliza wakiwa hawana ujuzi wa kutosha katika swala la ujasiriamali. Hivyo mkutano huu unatazama namna utaondoa kasumba hiyo. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, tukitoka Dar es Salaam.